Welcome to a Journey of a Thousand Voices. We're in the home of Margaret Kibwabu in the village of Nyamwini in Kuria District. As we arrive, we find her calling out for her daughter Esther, who she sent for an errand and she hasn't come back. As she ushers us into her humble home, we are very blessed and happy to be here with her today, to hear her life story through her own voice. Hodi.
Karibu.
Asante sana.
Hapa.
We're here with Maggie and her son John. John is partially blind. He's deaf and dumb. He cannot speak or hear. Mama, kijana wako ana miaka mingapi?
Huyu John. John sahi ana miaka 7.
She says that John is 7 years old. I'm sure he's a handful, but she loves him all the same. He's trying to get away from his mother's grip. There are some children there from the neighbors. We're very blessed to be in this home. This is where she lives. This is her humble home. We're very, very blessed to be here today. Mama, asante sana kwa kutukaribisha kwa boma yako. Tumefurahi sana. Tueleze historia yako mama. Kama kawaida hapa tunaongelea wanawake, tunataka kujua maisha yenu vile iko.
Njuka hapa. Njuka hapa kwangu.
This is her daughter Esther, who she was calling out for.
Basi mahera mkumbu.
Esther, habari yako? Esther, shikamo.
Gambi gamaraba.
Marahaba. Aya, Esther, kaa pale chini.
Nchuikale hano.
Esther is very, very happy to see us. Oh, look at that. Beautiful girl. Esther, habari yako?
Nzuri.
Ulikuwa wapi?
Mama alinituma.
Mama alikuwa amekutuma. Alikuwa amekutuma wapi?
Kwa Bunyige.
Kwa Bunyige ufanye nini?
Nimpelekee simu yake.
Oh, umepeleka simu? Haya, karibu. Shikamo. Haya, kaa hivi vizuri tukuone. Tunataka kuona vile unatabasamu vizuri.
Teimera kuonekana.
Ehe, kaa hivyo mama. Esther mrembo. Esther. Umefanya vizuri. So this is Margaret. Margaret, hawa ni watoto wako wote? Tuelezee sasa nani ndio mkubwa?
Mkubwa ni Esther.
Esther, ehe. Alafu anafuatiwa na nani?
Na Buchere Mary.
Buchere, hatukuoni vizuri, nini chini kidogo. Tafuta kiti ukae. Shika hii yangu. Shika hii yangu. Hawa wadogo hakuna kidogo. Kaeni chini, msiogope. Sisi ni marafiki.
Kaka, enda uambie mami nakupe kitu tulete.
So she's just asked her son to go and ask for a chair from the neighbor so that all her children can sit. Haya, sasa ulikuwa unatuelezea huyu wa pili anaitwa nani, Bunyige?
Mary Buchere.
Buchere. Oh, Bunyige ndio pali Esther alikuwa ameenda. Oh, Esther. Haya, alafu mwingine?
Mwingine anaitwa John.
Oh, John. We have met John. This is John. The one scratching his eye, that's John. John, ngoja kidogo nitakupa, sawa? Alafu na nani mwingine?
Kijana hajakuja.
Kijana, the boy is not here. So una watoto wangapi kijumla?
Nina watoto wanne.
Watoto wanne. Hongera sana.
Sasa tuelezee historia yako mama. Tumefurahi, boma yako ni boma ya furaha. Naona kila mtu anacheka. Esther ana furaha. Esther.
Tulala hapa kwetu.
Si ndio? Si ndio? Si muna furaha sana?
Sana.
Esther.
Tuna furaha sana kwa wageni tukaribishie karibu hapa kwetu. Leo na asubuhi tumewakaribisha. Mimi ni mzaliwa wa kutoka Migori. Mimi ni Mluhya. Nimeolewa na Mkuria. Ukweli wakati niliolewa hapa nilisumbuka sana muda mrefu bila kupata watoto. Nikatusiwa mambo mengi, lakini nilijitia moyo, nikavumilia. Nikatafuta madawa kwenda huko Tanzania, nikafanikiwa, nikazaa mtoto wangu wa kwanza ambapo anaitwa Josephat Buru. Nikarudi nikazaa mtoto wa pili anaitwa Esther. Nikazaa wa tatu anaitwa Buchere. Wa nne ni Johni. Nilipozaa watoto, ukweli Esther ni mlemavu, Johni pia ni mlemavu, na mimi mwenyewe sina biashara yoyote, sina kazi, kazi yangu ni kuenda vibarua tu. Esther ni mlemavu, lazima nikae nimuone. Johni pia ni mlemavu, haoni, haongei, hasikii. Hasa kama Mary na Josephat wameenda shuleni, ninabaki na Esther na Johni. Hasa nikitoka nikienda kama kwa kibarua kuwatafutia, inakuwa shida sana kwangu, sababu inabidi ninawafungia ndani. Nikiwaacha naweza kupata wametoka wapo ndani. Sasa inabidi nawafungia ndani, naenda kuwatafutia. Nikienda kuwatafutia, unapata kama Johni huyu mdogo amejiendea chooni hapo, wa kumfanyia usafi ya hiyo choo hakuna. Inabidi nitoke kwa kazi, nikikuja kutoka kwa hiyo kibarua, ndio nakuja namfanyia hiyo usafi.
Pole sana mama. Tumesikia yote ulivyotuambia na tumefurahi sana.
Aya, sasa nikitoka nikienda hiyo kibarua, kibarua chenye ninaenda ni cha shambani, kulima, kuvuna mahindi au kupalilia. Kuna siku nilienda nikaacha Esther na Johni. Kurudi nikapata Esther amewasha moto anajaribu kama mwenye atapikia Johni. Johni ana njaa. Johni ako na njaa. Johni alipokuwa na hiyo njaa, Esther akaenda jikoni anampikia, akachomeka huu mkono na hapa kwa mguu alichomeka akipikia Johni. Nilipokuja nilipata mtoto amechomeka, nilihuzunika sana, ukweli nilitokewa na machozi, nililia sababu sina wa kunisaidia. Tukitoka na mzee tukienda, mzee akipata kazi yake ni kuenda kwa pombe, hanisaidii. Ni mimi mama, mimi ndio baba, mimi ndio nitatoka nipate chenye watoto watakula. Nisipotoka itabidi watoto walale na njaa, sababu Esther hatajua kupikia huyu mdogo wake. Esther mwenyewe ni mgonjwa, ataanguka jikoni kwenye moto vile alianguka akachomeka.
Pole sana.
Esther alianza hiyo ugonjwa wake akiwa na miaka 4, ambapo saa hii ako na miaka 17.
Ukisema ugonjwa wake ni mgonjwa kivipi? Kwa sababu tukimwangalia tunaona ni msichana mchangamfu. Esther.
Esther alipoanza ugonjwa wake ulianza kama wa kifafa.
Okay, anaanguka. Alikuwa tu anaanguka na
Alikuwa anaanguka. Sasa kuanguka ikamletea tatizo hadi mpaka imefikia saa hii hana akili timamu sana.
Hati inafika wakati nisipokuwa karibu, anaweza akaondoka hivyo hivyo, ashike njia yake penye anaenda. Sasa inabidi nikitoka kwa hiyo kibarua nimtafute penye yupo. Sasa inabidi ninawafungia ndio ninaenda hiyo kibarua, sababu wanabaki hapa na John wawili.
Unawafungia wawili,
Ninawafungia wawili.
unawafungia hapa wawili, yeye na John.
Yeye na John.
Sasa unasema, wacha nikurudishe nyuma kidogo. Unasema uliolewa hapa lakini ilikuchukua muda kupata mimba, ukasema ya kwamba ulienda kwa Tanzania kwa madawa.
Ndio.
Madawa gani? Madawa ya kienyeji, madawa gani?
Nilienda kwa madawa ya kienyeji. Nilipoenda kwa hiyo madawa ya kienyeji nikatibiwa, nilipona, nikafanikiwa kupata mimba ya kwanza. Mtoto wa kwanza hana tatizo,
Mtoto wako huyo wa kwanza yuko wapi?
amekuwa vile ametoka kidogo.
Oh, lakini huwa anaishi hapa na wewe. Ako na miaka mingapi?
Yeye anaishi hapa, ako na miaka 18.
Oh, ni kijana mkubwa. Huyu ndio wa kwanza, alafu na Esther miaka mingapi?
Esther ako na miaka 17. Yaani niliwafatanisha karibu karibu wakati nilipotumia hiyo dawa.
Oh, Esther ana miaka 17.
Sasa walikaliana karibu karibu.
Karibu karibu. Alafu na
Ndio nikazaa Mary.
Mary ana miaka mingapi?
Mary ana miaka 16.
16. Alafu akafuatiliwa na John.
Na John sasa.
John,
Odi.
karibu goko.
Goko.
Karibu. As we are still speaking to Madam Maggie, we have a good guest here with us today.
Asante.
Mama, tuelezee jina yako wewe, ehe, tukujue kidogo, si umekuja kama mgeni, tukufahamu, tukukaribishe baba.
Nani mimi? Baba. Baba Nyahuta yarayo baba. Nindabulikire garobi wa Roisi Gatarina Robi wa Roisi.
Anasema she says her name is Robbie Catherine Alois.
Roisi. Robi.
Aha, karibu sana mama. Tuko hapa tumekuja kusalimia Madam Maggie na wasichana wake na kijana wake John hapa anatuigiza sana, ni kijana mzuri.
Asante baba. Maggie.
Tumesema wacha tukuje tuwaongeleshe, tujue familia vile inaendaendelea. Kaa, kaa goko. I've given her my seat to sit on, but she's refusing. I don't know why. Goko ka. Weka.
Apirikira Steve.
So that is
Ndesingiri mwiche mgeni baba changu kumakuicha.
hapana, mimi sio mgeni mama, hapa ni nyumbani.
Kaa, kaa, kaa. Buchiritachu ni gitume kindi.
So they're asking Bujere to come with another seat, but I don't know why they're making such a fuss, but that's the African way. Sasa mama, ulikuwa unatuelezea, umetuelezea watoto wako, umri zao. Sasa na mme wako katika hii harakati yote anakusaidia kivipi? Si umesema umeolewa?
Sasa
Ehe.
huyo mme wangu akipata hiyo pesa ukweli anaenda kutumia kwa pombe. Sasa tegemeo inakuwa ni mimi mama. Mimi ndio nakuwa kama mzee, tena mimi ndio mama. Nisipotoka watoto hawezi wakala, itabidi watoto walale na njaa.
Na kama ukiumwa, ina maana mnalala njaa ama nini inafanyika? Because ukisema wewe ndio mama na wewe ndio baba, inamaanisha mzigo ambao umebeba ni mzigo wa wazazi wawili.
Nikiwa wawili.
Sasa wewe kama mama ukisema una nini, unabeba huo mzigo wote, mwili saa zingine pia unaugua kweli. Mwili ukiugua, ama ina maana wewe huugui,
Sasa ninaugua, nikiugua inabidi tu sasa nitafanyaje? Inabidi navumilia, najikakamua tu na hiyo ugonjwa. Kama imenishika kidogo, inabidi naondoka naenda kutafutia watoto hivyo. Na kama nimezidiwa, inabidi wanalala.
inabidi wanalala njaa. So kuna muda kwa hii boma una watoto wawili walemavu, ina maana kuna muda saa zingine mnalala njaa.
Inabidi wanalala. Tunaingia tunalala njaa.
Tumeyasikia sasa. Sasa tunaenda kwa uko mama, Umekuja kutusalimia, naomba tuelezee ni rafiki wa familia ama mkoje hapa?
Yes.
Sasa mimi niseme sasa.
Esa
Ehe.
Sasa mimi terogesa.
tegokorwa ominga kore
Sasa mimi ni mwenye familia hii yote.
eigo.
Terogesa kusitibina.
Wewe ndio mama mkwe.
Mimi ndio mama mkwe
Ah, na nimeona kijana wako anafataka kufanana na wewe.
wa hii familia. Huyu kijana mume wa huyu.
Eh.
Hata mara hata huyu hao wote.
Huyu ni mama yako.
Si mimi hata mama yako namfahamu.
Ah,
Hao watu hapa wote, si mimi ni wa hapa.
pole sana mama.
Walisigano wa hapa.
Pole sana mama, sikujua. Nimefurahi sana kukutana na wewe.
Si mama yako naitwa Mary.
Nilikuja wakati wa matanga kwako, lakini sikukuona. Niwie radhi, sikuwa najua ni wewe. Nafaa sasa kumsalimia Baba Nyakoro, Baba Nyakorogo.
Baba Nyakorogo. Sasa wewe ni kama mtoto wetu.
Mimi ni mtoto wenyu.
Mimi si wewe ni mtoto wetu baba.
Ah, tumefurahi sana. Karibu sasa. Wacha sasa turudi hapa tena kwa Madam Margaret.
Asante.
So we're here with Margaret and her very beautiful family. We have a visitor, and I actually did not know, but the lady I've just spoken to is a relative. I'm supposed she's my aunt. I had gone to her, she had lost her husband a while back, but I had not seen her, so I was just apologizing for that.
Ikara hano. Ikara hano gatachoma.
Sasa mama, wacha niongee sasa na Esther. Esther, vipi mama?
Oh.
Uko poa? Huyo ni nani?
Hmm?
Huyo ni nani pale umekaa karibu na yeye?
Ikara kuno.
Mm.
Eh,
Auntie Jackie.
Auntie Jackie. Na huyu hapo?
Hmm?
Na huyu amekaa hapo?
Si mama.
Huyo ni mama. Unajua mama vizuri. Mpaka anakutuma simu. Sasa Esther, niambie wewe unapenda kufanya nini?
Bado niko mgonjwa.
Bado uko mgonjwa? Hakuna kitu unapenda kufanya?
Nikikataa kumeza vidonge ndo nasumbuka usiku.
Oh, anameza vidonge.
Kuna vidonge yenye anatumia.
Mnapewa hospitali.
Inabidi naenda kununua, haupewi, unanunua.
Naitwa kununua mama.
Anayameza kila siku.
Kila siku
Kila siku anatumia na
Sasa hizo vidonge ni za kumsaidia kwa ni
kupoesha hiyo hali yake, na asipoitumia
hali yake.
Ehe.
siku hiyo ukweli silali, anapata shida sana.
Anakuwaje? Shida kama gani mama? Tueleze tuelewe. Unajua wengine sisi vitu zingine tunazisikia leo. Shida kama anapata shida aje? Anashindwa kulala ama?
Yaani penye amekaa ni kuanguka, anazinzia. Sasa inabidi niwe karibu na yeye, kama kwa kuenda chooni, hatajua kutembea aende chooni. Inabidi mimi nimshikilie, nimpeleke, nimrudishe ndani, nitengeneze chakula nimlishe, sababu hatajua kushika chakula akikula asipotumia hiyo dawa.
So, kwa sababu ya hiyo lazima ameze dawa.
Lazima ameze.
Yaani yeye kwa maisha yake yote lazima atakuwa anameza hiyo dawa.
Asina ni lazima.
Hey, mama pole. Yaani mzigo ambao uko nao, uko na John hapa, John amesimama hapa kando yangu, uko na Esther.
Sasa ni mzito. Niko na Esther. Sasa nisipotoka niende hiyo kibarua nipate hiyo pesa, Esther hawezi akapata dawa ya kutumia,
Na hizo vibarua ambazo unasema ni vibarua kama gani ambazo unafanya?
kama kulima, kuvuna mahindi.
So we have John. John, John nisalimie.
Asikie.
Okay, he can't hear me. I keep forgetting.
Hawezi kusema.
So this is John. He's decided to just come here and just sit next to us. We're very blessed to be in this home. This home is full of joy and love and laughter, and we're so glad and blessed to be here. So as we were asking Madam Margaret, ulikuwa unatuelezea kwamba vibarua ni kwa misimu ama vibarua unapata vibarua gani haswa? Kwa sababu mimi najua vibarua, ukisema vibarua inamaanisha hauna ajira ile ambayo utasema kila mwisho wa mwezi kuna mshahara ambayo napata. Sasa ni vibarua kama gani ambazo unafanya?
Vibarua kama hii yenye nimekuelezea ya kuvuna, ya kupalilia. Sasa hiyo msimu ikiisha, inabidi ninatembea Ninatafuta mwenye atanipa hata manguo nimfulie anilipe 100. Ninakuja ninanunulia Esther dawa, zingine naona watoto watakula nini. Sasa inabidi niamke nitafute. Natafuta mwenye nitapata nimfulie nguo. Sababu kama kibarua ya mahindi mkivuna, si mpaka warudi walime ndio mpate tena ya kupanda. Sasa ikiisha inabidi nitembee, nitafute ya kufua.
Na vile umetuambia hivi awali, ukikosa hamkuli. Kweli kwa wanawake mna nguvu sana. Wanawake ni watu ambao wamepewa nguvu sana, kwa sababu ukiangalia ni kama wewe ndio umeshikilia familia yako.
Ndio,
Bila wewe inaweza sambaratika.
hivyo tu.
Tumeshukuru sana. Sasa sijui kama utatukubalisha tutembee tembee, utuonyeshe vile mnaishi, watoto wako wanalalaje, kama inawezekana. Tunakuomba ruhusa.
Hiyo itawezekana ukweli, watoto wangu wote ninalala nao humu.
O, mnalala kwa hii nyumba moja?
Alafu sehemu yenye nitakuonyesha ni hapa chini ukweli.
Ni hapa. Tandika hapa.
Wanatandika madazo hapa chini, wanalala.
So she says that she sleeps in the same house with her children because of the fact that she has John and Esther, who she needs to constantly monitor.
Tandike.
She says that they sleep on the floor here, that in the night, what they do is that they just place clothes on the floor and they sleep there. Wow. Wako na matandiko ama mnalalia nini? Unajua. So I've just asked her to demonstrate for us how they sleep. The girls are going into their mom's room to get the beddings that they use just to show us how they sleep at night. There is their grandma.
Tandika hapa.
Tarudi kaka. Kuja hapa.
Tandika hapa.
We have Mr. John here. He's such a beautiful soul.
Taria hao.
Tandika.
Taria hao harokora.
Okay, so ni wasichana ambao wanalala hapa.
Wote hata kijana ni hivyo tu.
Wote wasichana, kijana nalalanga pande hii.
Kijana mkubwa.
Wote ni
Na hiyo ni nini jikoni?
hapo ni ng'ombe ndiyo inalala.
Okay, ng'ombe zinalala hapo. Sasa nyinyi wote familia nzima ni kwa hii nyumba, hata kijana wa miaka 18.
Hapa. Kijana nalalanga hapa. Sehemu hii ya hapa.
Hapa kwa kiti kijana.
Matandiko yake iko ndani.
Kijana nalala hapo kwa kiti.
So they say that the son, the oldest son, he's 18. He sleeps here at night. So all of them actually sleep in the same house. I've just asked her to show us how it is. So the girls sleep on this side. The girls, you'd actually think they're in the market right now, the way they are sorting out their clothes, but no, this is how they sleep. They put all clothes on the floor. This is Buchire, and this is Esther, our lovely Esther. They place old clothes on the floor, and that's how they sleep.
Haya, kijana analala hapa.
The mom, Madam Margaret, is showing us how the boy sleeps.
Nini?
How the boy sleeps. So it's just basically old clothes that they put. So that is where her son sleeps. And this is where she sleeps. We have John here again. He's a bit restless, and I think it's because he's a bit stressed. There's so many people in the house, so it's understandable. So hapo ndio unalala. We unalala hapo? Buchire, unalala hapo? Ehe. Na Esther?
Na hapa.
Esther,
Esther.
Esther.
we unalala wapi?
Hapa.
Ah, Esther analala hapo. That's where Esther sleeps. We are so blessed to be in this house. Sasa mama, ngoja nikuulize swali. Umesema vile nimeingia nimeona kuna nyumba zingine hapa kwa boma. Umesema nyumba ile hapo nje ni nani analala hapo?
Nje.
Kuna hii nyumba hapa nimeona hapa.
Hapo ni ng'ombe.
So I asked her that when I was coming into the homestead, I noticed that there was an extra house, but she said it's her cow. Uko na ng'ombe ngapi? Mbili. I saw two cows outside, and those are the cows actually sleep in that house. And then that is her kitchen. Sorry, baby. There's a child here. I accidentally poked her eye. So that's it for this home. So the boy sleeps here, the older boy of 18 years. He's not around. He's gone for some casual labor. This is our beautiful mother, Margaret. We have John, Buchire, and Esther. Esther, hapo ndio unalala? Unalalanga hapo? Hey, iko smart. Hey, Esther, sema asante.
Unataka kusumacha.
I just love her smile. So John has decided that he wants to use the table to lie on, so it's okay. We will allow him. Mama, sasa ulikuwa tumeona vile mnalala wasichana wako na vijana, na tumefurahi sana umetukaribisha hapa kwako. Na nimeona mama mkwe amekuja na ni vizuri amekuja kuonyesha support. We are very happy. Tumesikia historia yako, tumekutana na familia yako. Sasa nilikuwa na swali ya mwisho ni umetuonyesha sehemu mnalala na umetuambia hiyo nyumba ingine ambayo iko hapo ni ya mifugo. Sasa sehemu ambapo ukisema watoto wanajisaidia labda usiku ama mwenyewe mnaogea wapi?
Ni kwa shemeji yangu.
Kwa shemeji yako
Ndio tunatumia kwa choo yake.
mnatumia choo? Okay, na kuogea?
Kuogea ni hapo hapo.
Kuogea ni hapo hapo. Sijui kama unaweza kunionyesha sehemu ambapo mnatumia.
Twende.
Sasa huko huyu mtoto anaenda huko ama?
Sasa huyu mtoto haendi huko. Choo yake ni hapa ndani, inabidi ninazoa naenda kutupa huko.
Akitaka kwenda choo anakojolea tu ama anatumia tu hapa hapa ndani?
Hapa hapa ndani.
Huwa anatoka nje sana sana ama huwa anapenda kukaa ndani?
Ni humu ndani, hatoki nje.
Hatoki nje. Haya, sawa basi. Naomba nipeleke nione. Esther, bye bye.
Kwenda uniache.
Narudi saa hii. Esther was asking that I want to leave her, but I've told her I'm coming back. I just want her mom to show me where they usually go and use themselves, their sanitary needs. So she says they don't have a toilet. We're actually walking to the neighbors. She uses her in-laws' house, her husband's brother's house. So we have quite a distance, I think. We're still walking.
Sasa choo ndio hii.
Oh, okay, we're already here. This is the bathroom, toilet. It's a temporary structure with just the normal hole. So hapa ndio mnatumia choo.
Hapo ndio choo.
Na hapa hapa bado mkitaka kuogea.
Ni hapo hapo.
So she has shown us this is the bathroom. I don't know if I can get a better angle, but that's the bathroom, toilet. This is where they ease themselves.
It's actually just a hole with pieces of wood or something. That's where they use it. And then we have Esther. Esther has followed me here. Beautiful Esther.
Eti nawaambia hivi waende nyumbani, wataanza kulia eti umebaki umewaacha.
Eh. Hapana, mimi siwezi kukuacha Esther. Nakuacha naenda wapi mamangu?
Waende nyumbani, si wataanza kulia.
Na wataanza kulia. Ah, ah. So Esther had come looking for us. These are her cattle. This is where her cow, her livestock, this is where they sleep.
Ndo ng'ombe inalala
Humo ndio ng'ombe inalala. Na jikoni iko wapi?
jikoni.
Hey.
Ona ndo ya na sasa wakikuta moto, mama ananikataza
Hey. Mama anakukataza kufuta moto.
nisikuja hapo, utachomeka tena.
Hey. Utachomeka tena.
Buchere ndo anapika wakina Burwe.
Buchire na Burwe ndio wanapika.
Eti Burwe yeye anakataa, anataka Buchere yeye apike kukula tu.
Eh. Eh. Yeye tu anakula.
Saa hii ameenda kunani mchanga.
Ameenda kutoa mchanga. Oh.
Pale mtoni.
Uko chini?
Eti huyu alikuwa ananipiga.
Nani?
Ona huyu ako hapo.
Nani huyo alikuwa anakupiga?
Njoo nikuonyeshe.
Hey.
Amekimbia.
So Esther was telling me that someone was
Sawa, amekimbia ameenda.
beating her, and she's come to tell me that one of her cousins, oh, huyu alikuwa anakupiga.
Ule wa Auntie Jackie. Wa huyu. Sasa ndo alikuwa ananipiga.
Kwa nini?
Alafu na ule huyu alikuwa ananitukana eti msagane.
Ah,
Ona tandoura na kuangalia.
wachana na yeye, tuende kwa nyumba mami.
Tutaenda kwao nitakuonyesha.
Sawa, sawa. So there's our lovely girl Esther. We are so blessed to have her.
Na huyu kwao ndo pale.
Eh. Okay, she showed me the neighbor's child is there. Shikamoo. Marahaba. Marahaba. So yes, this is Margaret Kibwabu's house. We are so blessed to be here. But we also have other things to do, so we have to sign off. Guys, I hope you enjoyed this video. There is our Master John. This is Margaret, Esther, our mother-in-law, and her daughter. Esther, sasa si utuambie kwa heri, mimi naenda.
Wewe ndio jana.
Eh?
Hawezi enda.
Siwezi enda. Nitarudi.
Hata unarudi.
Nitarudi. Eh?
Hautaenda.
Ambia mama atakuleta.